Ambia bendi fulani na bendi fulani, kwa nini msifanye mashindano wakati nyewe sasa hivi ndio wapinzani? Wanaturoga, wanatuendea kwa waganga wale, sijui wamechinja mbuzi juzi,
Tutashindwa, vyombo wataviminya, sauti zitakuwa zitoki.
wataviminya,
Hawajielewi wala hawajiamini
hawajatengeneza pesa. Lakini ushindani wetu sisi, hao waliotutumia wametengeneza pesa, maana pesa zilikuwa si zetu.
sana. Sasa itabidi na sisi tufanye ushindani, tufanye ushindani, tafute pesa.
Na sisi sasa hivi tukitaka tutafute pesa, tutengeneze kitu ambacho kitaweza kufanya tarabu yetu ionekane bado iko ina uhai.
Ina uhai kweli.
Yeah. Nilivyorudi Toti mimi nilitunga nyimbo yangu mimi mwenyewe, kama unaweza mtie kamba mumeo. Lakini nyimbo hiyo sio iloleta ushindani. Tulikwenda Malawi, TOT, tulikwenda Malawi. Tulipokuwa kule Malawi, Captain Komba akasema, kuna maneno sasa hivi yameingia, mambo iko huku. Kwa nini hamtengeneze nyimbo Othman? Ukasema mambo iko huku, sijui wewe saluni sijui nini na nini, akawa anatoa maneno pale. Othman akayashika yale maneno, ndio akatengeneza nyimbo mambo iko huku. Tuliporudi Malawi tu tukafanya mazoezi ya nyimbo mambo iko huku. Muungano wakapiga bongo, akaona pakupandia wapi na sisi hapa hapa, wakatengeneza mtu mzima ovyo. Habari ndio ikaanzia hapo sasa. Huku mambo iko huku, huku mambo yako huku.
Huko mtu mzima ovyo.
Ile mtu mzima ovyo haitwi mtu mzima ovyo, inaitwa mambo yako huku. Ndio upinzani ulipoanzia sasa. Baada ya kutoka ile mambo yako huku, Toto akasema hujaulizwa umejibu. Nikamwambia mimi hiyo nyimbo ya kumjibu Nasma mpeni mwana mtu mwingine, mimi tutatengeneza yangu.
Yangu mwenyewe.
Tukatengeneza Y2K Manjonjo.